Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Piga makofi tena. Haya, la saba wakali bwana. La saba wakali bwana. Amsobe msobe. Amsobe msobe. Asante sana jamani.
Anaitwa Mwalimu Yusufu maarufu Mudi, ni mmoja ya walimu ambao tumefanya nao mahojiano hivi karibuni kupitia Ayo TV. Mwalimu huyu amekuwa ni mbunifu hasa anapofundisha wanafunzi darasani na kusababisha wanafunzi kuvutiwa zaidi na ufundishaji wake. Baada ya klipu zake kusambaa mitandaoni, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakati inawasilisha bajeti yake kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2023-2024, akapata mwaliko wa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kuwa miongoni mwa wageni watakaoshuhudia uwasilishwaji wa bajeti ya wizara hiyo. Punde tu baada ya uwasilishaji huo, tumempata nje ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezungumza naye mapokeo yake katika mwaliko huo wa kuitwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pengine ni nini ambacho amemshauri waziri baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza katika ofisi za Wizara ya Elimu.
Kweli nilipopata mwaliko wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Mkenda, kwanza nilijisikia furaha sana kwa sababu ule umahiri wangu wa ufundishaji, kwa maana ninavyofanya na wanafunzi darasani, kwa kuwashirikisha zaidi na mimi mwenyewe mwalimu kuwa mnyumbufu na mbunifu, ni kitu ambacho kwanza kilinipa mshtuko kidogo, lakini nilitarajia siku moja atakuwa, kwa sababu imeonekana kwa tathmini kwa haraka haraka ninafanya vizuri zaidi kwenye swala la ufundishaji, kuanzia napokaa mkoani Mara, kwa maana wilaya Serengeti, na karibia almost Tanzania nzima, baadhi ya walimu wananiangalia sana kama role model wao. Kwa hiyo waziri aliziona clip zangu za ufundishaji na zikawa pia zinatembea kwenye majukwaa mbalimbali ya media, na pia nimefanya baadhi ya sehemu nyingi sana katika masuala ya ufundishaji, kwa maana pia kwenye mafunzo nishawapelekea walimu, kwenye kufanya mafundisho mbalimbali ya ufundishaji. Kwa hiyo nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri alipojisikia hili, na ukiangalia rasimu ya mtaala mpya sasa hivi inahitaji sana mwalimu apeleke ujuzi kwa mwanafunzi ambao utapelekea kutenda pia na kujiajiri au kuajiliwa kwa ujuzi ambao utakuwa mafundisho na mwalimu. Kwa binafsi yangu mimi kama mwalimu, waziri ameniheshimisha sana kwa sababu ni miongoni mwa walimu ambao nawakilisha career nzima ya ufundishaji kwa sasa hivi ambapo mtaala au rasimu mpya inahitaji. Kwa hiyo namshukuru sana Profesa Mkenda kwa kunitambua katika ufundishaji, kwa sababu pia lengo la ufundishaji katika madarasa ya chini kwa maana ya awali, la kwanza na la pili, yanahitaji sana walimu mahiri ambao wanaweza kumudu zile stadi za ufundishaji, kwa maana inahitaji mwalimu mnyumbufu, mbunifu ambaye anaweza akanyumbuka darasani, anaweza akacheza na watoto, anaweza akawaletea ujuzi watoto kwa kutenda zaidi, watende watoto. Kwa hiyo Profesa Mkenda alivyoona vile nimefanya na akaona majukwaa ya media ananitangaza na walimu wana appreciate, influence imekuwa kubwa. Nafikiri akavutiwa zaidi, akaniambia, mwalimu, naomba tuonane, ikiwezekana nikualike bungeni uje uonekane kwa waheshimiwa bunge na bunge zima na viongozi wote wakuone kama ni mwalimu mahiri ambaye katika wale walimu tunaowataka wewe ni mmoja wapo. Kwa kweli nimejisikia raha sana na nimejisikia hii ni heshima kubwa sana, kwa sababu wengi wanailia hii nafasi kwa kutaka kuonekana, lakini mimi nachoamini kama una kitu, kama ukakifanya kwenye moyo wako, kwa sababu uzalendo naona utakiwa katika mambo kama haya. Mimi nafanya kitu kwenye moyo wangu, mimi huwa najitolea kwanza, ndio maslahi yanafuata. Na hizi fursa Mwenyezi Mungu ndo amezileta kwa sababu tayari nimejitoa na nimejitoa kwa ajili ya taifa langu, na mpaka Mheshimiwa Waziri ameona huko mbele, naamini Mwenyezi Mungu ataandika mengi makubwa zaidi na kwa ajili ya taifa langu pia.
Okay.
Yeah.
Mmewahi kuonana na Profesa Mkenda kabla ya kumwaliko huu bungeni?
Kabla mwaliko huu sijawahi kuonana naye ana kwa ana, isipokuwa jana tulionana mimi na Profesa Mkenda tukasalimiana, akasema oho, ndio wewe Mwalimu Yusuf, akanitambulisha kwa viongozi. Wewe ndio yule mwalimu ambaye unacheza na kucheza burudani, unatumia michezo yako ya sanaa darasani, unatumia ubunifu wako kila namna. Akanitambulisha kwa viongozi, nikajisikia raha sana. Tulikuwa na Madam Anita ambaye nani mwalimu mahiri kwenye somo la Kiingereza, naye amekuja bungeni, naye ni mahiri na anajua kutimulika. Ukimuona mwili wake utasema huyu sio mnyumbukaji, ila ananyumbuka vizuri sana. Kwa hiyo Waziri wa Elimu amefurahia sana na mimi nifurahi kuonana naye ana kwa ana. Tumeongea mengi na kuyajadili baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni utatuzi kwenye elimu, hususan swala la ufundishaji. Na pia nimebahatika kuonana na walimu tarajali ambao wako kwenye chuo cha UDOM. Nilienda jana wakaniita jitolee, nikaenda kujitolea kuongea nao nikawaelimisha. Kwa hiyo nachopendekeza zaidi, matarajio yangu kama Mheshimiwa Waziri tampendeza wa elimu, Itapendeza zaidi mimi na yeye tukashirikiana katika swala zima la kwenda kuwa convince au kuinspire walimu waliokuwa mavyuoni ambao wanatarajia kwenda kufundisha kama mimi, nitembee niongee nao, nitoe mafunzo namna gani mimi nimefanikiwa mpaka leo kuwa hapa, ili tuwapate walimu wengi ambao watakuwa wananyumbuka, wanafundisha kwa vitendo, wanashirikisha walimu pia wanakuwa wazalendo kwa taifa lao, sio ambao wale wanalalamika lalamika. Unapopangiwa eneo la kazi, iwe kijijini iwe wapi, wewe kama mwalimu ni mtoa huduma, hupaswi kulalamika. Kwa mimi nafsi yangu nataka nifundishe uzalendo juu ya kujitoa kwenye nchi yao, pia na kuangalia maslahi mapana ya nchi. Ya, shukrani sana.
Aliyekupigia simu kwamba umealikwa bungeni kwa ajili ya kusikiliza hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alikuwa ni nani?
Aliyenipigia simu ni mkurugenzi Sembeye, ambaye yeye ndo aligewa agizo la kutafuta mimi kule mkoani Mara nilipo, anilete hapa nikiwa na Madam Anita. Nilipewa agizo kwamba bwana, kutakuwa na kikao cha bajeti ya uwasilishaji wa bajeti ya wizara ya elimu, kwa tunakuomba siku hiyo tunaomba uwe mgeni rasmi. Mheshimiwa waziri akasema itabidi muhudhurie tena hii bajeti tunapomalizia mwishoni mwa mnahudhuria tena muonekane, kwa sababu nahitaji msikize kinachoendelea, kwa sababu nyinyi pia ni wawakilishi wa walimu wenzenu. Yale yanayoongelewa natakuwa mkawasilisha kwa wenzenu, mnaposikia hili na hili basi mnaliongelea vizuri. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana na raha sana kwa kuhudhuria hili bunge la bajeti ya Wizara ya Elimu. Safi sana. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Sembeye ambaye ametia agizo la Waziri wa Elimu kutufikisha hapa mpaka kutupokea na kutuhendo. Ametupokea vizuri sana kwa kweli. Wafanyakazi wa Wizara ya Elimu wako vizuri sana, wana ukarimu, wanahendo vizuri kabisa walimu. Safi sana.